Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi uliopo mkoani Tabora ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC, ambapo mchezo huu ni wa ligi kuu ya NBC. Kwa upande mwingine, kikosi cha timu ya soka ya Simba kimefanikiwa kuondoka na alama tatu mara baada ya kushinda goli 4-0, ambapo Simba walijipatia bao la kwanza katika dakika ya 11 kupitia kwa Mohamed Hussein Tshabalala, na kwa upande mwingine dakika ya 13 mchezaji anaofahamika kwa jina Joash Onyango mara baada ya mchezaji anaofahamika kwa Larry Bwalya ya kupiga kona safi, basi Joash Onyango akaweza kuiandikia Simba Sports Club bao la pili. Na kwa upande wa bao la kufutia la machozi la KMC limepatikana dakika ya 40 kupitia kwa Hassan Hilal mara baada ya Shomari Salum Kapombe kuruka na kukosa mpira na Hassan Hilary akaweza kupiga shuti na kuiandikia KMC bao la kufutia machozi. Lakini katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Simba dakika ya 46 kupitia kwa Kibu Dennis aliweza kushinda bao safi, na dakika ya 57 Kibu Dennis akaandikia Simba bao la 4, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kuashiria mpira umemalizika, basi klabu ya soka ya Simba imefanikiwa kuikunyuga ama kuiadhibu klabu ya soka ya KMC bao 4-0. Lakini katika mchezo wa Simba dhidi ya KMC kuna tukio ambalo limeweza kutokea katika dakika ya 87, ambapo tukio hili ni kuhusiana na beki kitasa, beki mkongwe, beki ambaye ana sifa zote za kuitwa legend katika kikosi cha timu ya soka ya Simba kutokana na uwezo aliyouonyesha na mafanikio makubwa ambayo ameweza kuyaleta ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, Pascal Wawa, dakika ya 87 wakati akijaribu kuingia uwanjani, basi ifahamike kupitia kwa kocha aliweza kumzuia Pascal Wawa kuto kuruhusiwa kuingia uwanjani, ambapo tuliweza kushuhudia mchezo uliweza kusimamishwa, na kwa upande wa mchezaji ambaye alikuwa akitakiwa kutolewa ni mchezaji Henoki Inonga Bakavarani, na kwa upande mwingine Pascal Serge Wawa ndiye aliyekuwa akistahili kwenda kuichukua nafasi ya Henoki. Lakini kwa upande mwingine kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Pablo Franco Martini aliweza kwenda kuizuia sabu hiyo na kumsukuma Pascal Wawa nyuma, kisha kocha huyo akarudi na kupiga maji chini, alichukua chupa ya maji na kuipiga chupa ya maji chini, bila kusahau akarudi akaanza kuvipiga viti mateke, mara akaenda akakaa chini ya chini katikati ya uwanja. Kwa upande mwingine kocha huyu siku ya leo ameweza kuzua gumzo kubwa. Tumejaribu kulifuatilia kwa kina ni kwa nini kocha Pablo Franco Martini aliweza kupata hasira. Ukiangalia Pascal Serge Wawa ni mchezaji mkongwe, mchezaji ambaye ana sifa zote za kuaminika ndani ya kikosi cha Simba. Kwa nini kocha azuilie sababu yake? Sasa inavyosemekana force officer, yani refari namba 4 ambaye ndiye aliyekuwa akienda kufanya sabu ya Pascal Wawa alikosea kuandika namba, kwa maana kwamba mchezaji anaofahamika kwa jina la Henoki Inonga Baka hakustahili kutolewa. Ndiyo maana kocha Pablo aliweza kukasirika. Ukiangalia hadi Patrick Rweyemamu, meneja wa timu, aliweza kwenda kumfuata kocha na kumtuliza. Suleiman Matola vile vile alifuata na kwenda kumtuliza, kwa sababu kocha alikuwa na jazba na kuna maneno alikuwa akiongea mbele ya yule referee force officer ambaye alikuwa akienda kufanya sabu. Kwa upande mwingine, kitendo hiki kimeweza kuwakasirisha wachambuzi wengi wa soka nchini Tanzania. Tukienda kuanzia kwa Hans Rafaeli, mchambuzi wa soka kutokea kituo cha Sports Arena cha Wasafi, ameweza kulizungumzia swala hili kuhusiana na Pascal Wawa kuto kuchezeshwa na kurudishwa katika benchi huku akiwa amevaa jezi. Hans Rafaeli anasema hivi: kitendo cha kumrudisha benchi Pascal Wawa ni aibu kwa benchi la ufundi kama Simba, lakini pia imeonyesha kuna upungufu wa mawasiliano kati ya kocha mkuu na wasaidizi wake. Sote tunajua kiwango cha Wawa kimeshuka, lakini lazima aheshimiwe. Ametumika vizuri katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Huyo ni Hans Rafael akijaribu kuongelea kwa undani kitendo cha Simba kuto kocha kumsukuma Wawa asiingie uwanjani. Lakini kwa upande wa Wawa mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha mara baada ya mchezo kumalizika na kuto kuchezeshwa, akiandika maneno ya kishujaa. Ameweza kuposti picha akiwa anaimba nyimbo kwa huzuni kama inavyoonekana katika video yetu hapa, kisha kwa juu akaandika overcome. Overcome maana yake ni kushinda, akimaanisha kwamba haya yote ni mapito ambayo anapitia, akiamini Mwenyezi Mungu atamfanya ashinde. Vile vile akaweza kuandika warrior spirit, akimaanisha kwamba roho ya ushujaa, akimaanisha kwamba yote aliyotokea basi atayashinda kwa roho ya kishujaa. Vile vile akaandika overcome one love. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Pascal Wawa mara baada ya kurudishwa benchi. Bwana, hebu dondosha maoni yako kwa kitendo ambacho amekifanya Pablo kumzuia mchezaji Pascal Wawa kuingia uwanjani. Unaongelea vipi? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.